Poa poa sana.
Kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Switch Record kunasemaje
Tuko poa, tuko salama.
kabisa?
Yeah.
Lakini leo tunakuona hapa kwenye BSS na kubwa zaidi, unamchukua yule winner sasa kwenda kumpeleka dunia kwenye dunia nyingine sana. Kwa nini kwanza wazo la kwanza kuweza kumchukua msanii kama huyu na kuweza kumpeleka kwenye dunia?
Kikubwa ni tunaangalia talent jinsi ya kuitoa ilipotoka mpaka hapa ilipofika, cause lengo kubwa baada ya mashindano mshindi ni asikike, akuwe kimuziki. Na sisi kama SMG tumekuwa tukifanya hivyo kwa wasanii pamoja na producers wengi wamepita mikononi mwetu na wameenda kufanya vizuri katika soko la muziki baadaye na kujitegemea wenyewe binafsi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kukuza talent ambayo BSS wamefikia hapa, sisi tunachukua tunaendeleza mbele.
Okay.
Yeah.
Tukizungumzia pia mpunga ulioweka, mkataba uliosaini ni wa milioni 30 kuweza kuinvest kwa kijana yule pale, kama mnamchukua afu mna invest hiyo milioni 30 kwake ili kuhakikisha anasogea mbele. Ni pesa nyingi sana mzee baba.
Ni pesa nyingi, lakini kwa worth ya BSS season 9 sasa hivi na kama unavyoangalia top 5 ilivyo, ni talent tupu unajua, na ili kusogea inabidi kuweka nguvu ili msanii asikike, asiishie tu kwamba kama ile dhana ilikuwepo kwamba washindi wa BSS maybe huwa hawafiki sehemu fulani, hawafiki sehemu fulani, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya ku prove wrong hiyo dhana na kuonyesha kwamba mshindi anaweza akasikika na akawika katika Bongo Flava na akawa msanii mkubwa. Yeah.
Labda nyie mnaingia, lakini huko nyuma washindi wengi walikuwa wanaendaenda alafu baadaye wanapotea au hawaeleweki. Nyie mnaanzia wapi sasa kwenye management yenu? Mnaanza kusimamia wapi kuhakikisha hawa watu, kwa sababu ni binadamu pia, huenda pia mtu anakuja na tabia zake, lakini mwisho wa siku mnahitaji nyie brand yenu muilinde.
Tunaanzia hapa anaposhinda. Mshindi atapopatikana ndo tunaanzia hapo, lakini kikubwa wamekaa kambini kwa muda mrefu, kwa hiyo discipline yao yani imekuwa shaped, so kwamba atakuwa ni mtu mgeni kukaa na mazingira tofauti, kwa vile wamekaa kambini kwa muda mrefu, kwa hiyo discipline yao iko shaped, na akija Switch pale tutamshape pia vizuri pia. Yeah, ili tuende sawa, cause sisi tuko well connected na wadau tofauti, media zote na vitu kama hizo, so tutahakikisha anakuwa balozi mzuri kwetu na kwake yeye pia. Yeah.
Katika wale watano wote unaoangalia kwa jicho tofauti sana. Labda katika wale watano nani ambao unamuona the best? Kwa sababu wote ni best, lakini
Siwezi nikasema, maana nitakuwa nimechagua mshindi.
sasa hivi wote pale ni washindi, tukisema ni wote ni washindi na wote ni wakali kama unavyozungumza.
Nitakuwa nimechagua mshindi. Kwa hiyo mimi kwangu yoyote akitoka pale namba 1 ndo atakuwa the best ambaye nitakuwa willing kufanya naye kazi kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hivyo yani, awe mvulana awe msichana, tutapiga mzigo inavyotakiwa. Yeah.
Labda kwa mara ya kwanza kabisa ile idea inakuja, ilikuwa kuwaje yani?
BSS ni platform kubwa na Switch pia ni studio na label kubwa sasa hivi. Na kipindi cha nyuma nilikuwa naona washindi hawafiki pale wanapotakiwa kufika kwa potentiality waliokuwa nayo. So mimi nilikuwa naangalia BSS, then nikaona talent kubwa sana this year. Nasema I would like to be part of this na kuhakikisha kwamba tuna make a difference. Kwa hiyo benchmark BSS wameamini SMG kwamba tunaweza tukafanya hicho kitu na sisi tupo willing kufanya hicho kitu kwa moyo mmoja. Kwa hiyo tuombeane dua, tuombeane heri na support ya kutosha. Tunategemea media Bongo5 na media zote kusupport hichi kitu ambacho sisi tunaenda kufanya ili kuhakikisha mshindi anakuwa msanii mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Yeah.
Lakini ili jukumu nahisi ni kubwa sana mzee baba. Kwa maana gani? Huenda pia
Hiyo ni mikate tu, mi chai, hamna kitu kigumu.
kwa upande wako tutakumisi by the way, kwa sababu unajua ni kama sasa unapewa yani unapewa mzigo mkubwa sana, kwa sababu deni la nyuma ni kubwa sana wasanii wengi, lakini sasa unavyoingia wewe unalisimamia, alafu pia wewe pia ni msanii, alafu pia tunahitaji product.
Mimi ni face ya SMG, mimi ni sura ya kampuni na represent, lakini nyuma